Habari mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G na katika siku ya leo niko katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge, Ngara, Kagera, ambapo nimebahatika kukutana na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Victoria, Bwana Zakaria Obadi, ambaye anazungumzia swala zima la katiba mpya.
Naitwa Zakaria Thomas Obadi, ni katibu wa Chadema kanda ya Victoria ambayo ina mikoa mitatu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Tuna majimbo 25 ya uchaguzi likiwemo hili jimbo la Ngara, lakini pia tuna kata 505 ikiwemo kata ya Rulenge ambayo leo tupo hapa. Sisi Chadema tunaamini kwamba matatizo yote ambayo yapo kwa Watanzania na mkwamo wa taifa kama taifa unasababishwa na katiba ambayo tunayo mbovu, kwamba mamlaka mengi yamemilikishwa kwa mtu mmoja anayeitwa rais, lakini zaidi ni kwamba wananchi wamepokonywa mamlaka yao kama wananchi wa kuamua nini wafanye katika taifa lao. Mfumo wa uongozi kwa maana ya utawala pia unakuta kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa ambao kimsingi sio chaguo la wananchi na hawana maamuzi yote wananchi kuhusu hao watu. Kwa sisi tunaamini kwamba kwa kuangalia mapungufu ya katiba ambayo tunayo, mapungufu ya sheria zetu kwenye ambayo ni sheria mama, hasa ukiangalia kwa mfano watu ambao wako mpakani kama Ngara, ambao mara nyingi ambao wanapokuwa na mawazo tofauti ama fikra tofauti na watawala wanapewa uraia wa nchi jirani, wanaitwa Warundi ama Warwanda. Hiyo ni kwa sababu ya ubovu wa katiba mpya. Tunaamini komesha ya matatizo yote ambayo tunayo Tanzania na uonevu ambao tunao, upatikanaji wa haki, iwe jeshi la polisi, iwe mahakama, iwe chombo chochote kile ambacho kiko chini ya serikali, katiba mpya ndio itakuwa mwarobaini, kwa sababu itawapa uhuru wa wananchi, lakini wananchi watakuwa na nguvu na ndio wenye nchi watakuwa na maamuzi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Nikataka kujua ni mambo gani ambayo wao kama Chadema wanahitaji katika katiba mpya.
Kwanza tuelewe kwamba katiba ambayo sisi tunataka tuipate ina mambo makubwa matatu manne hivi. Jambo la kwanza ni uwajibikaji, accountability. Serikali tulionayo na katiba ambayo tunayo, viongozi hawawajibiki kwa wananchi. Viongozi ndio wanaamua walifanyike lini, lipi na saa ngapi, lakini sio wananchi wanaoamua. Kwa mfano, ukitoka Nyakahula Mzani pale kuja hapa katikati Rulenge ni rough road, na unajua Ngara imebarikiwa ardhi yake ni milima na mabonde makali kabisa. Tulitegemea pengine kuwepo na barabara nzuri ambazo mtu anapopata matatizo ya kiafya anaweza akawahi mapema zaidi kwenye huduma za msingi kwenda hata Mwanza. Lakini leo unatembea kilomita 70 rough road, milima na mabonde, gari ni kupishana ni shida. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kwa sababu wananchi hawana maamuzi juu ya nchi yao, unakuta rasilimali zinatumika vibaya. Kwa hiyo la kwanza ni accountability kwa maana ya uwajibikaji, lakini la pili ni usimamizi wa rasilimali za nchi. Katiba yetu imewanyima wananchi mamlaka makubwa ya kusimamia rasilimali zao. Tuongelee leo kwa mfano issue ya bandari zote za Tanzania ambazo sasa zinaenda kupigwa mnada, zinabinafsishwa na shirika na kampuni moja ambayo ni DP World kutoka Dubai. Unapoongelea hilo jambo, maana yake ni kwamba wananchi hawajashirikishwa, na umesikia mitandaoni wananchi wanasema kwamba hii sio sawa, na hata baadhi ya wabunge wa sisi wanasema hii sio sawa. Kwa usimamizi wa rasilimali kwenye katiba yetu umefungamanishwa kwa mtu mmoja anayeitwa rais, ambaye ana chombo chake anachokiendesha kinachoitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikataka kujua ushirikishwaji wa katiba hiyo kwa wananchi endapo itapatikana.
Kwanza masuala ya rasilimali za nchi hasa ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu ni masuala nyeti ambayo mkitaka kufanya maamuzi yoyote lazima wananchi washirikishe kwa 100%. Tulitegemea wabunge kwa mfano wangekuja huku Ngara, mbunge wa Ngara angekuja Ngara, itisha mikutano, akalieleza hilo sawa, wananchi wakatoa maoni yao, msimamo wao kuhusu bandari zao, halafu akapeleka. Sasa kama ninaambiwa hajafanya hata mikutano hadhara hapa Ngara, tunavyo vyombo vya taarifa hapa, tuna vyombo vingi vinatuambia kama hayo mawazo ambayo anayapeleka ameyapataje? Hajafanya mikutano ya hadhara, uniambie labda kama amefanya, lakini mimi nina taarifa kwamba hajafanya. Je, hayo maoni ambayo anayapeleka serikalini na msimamo ambao anaupeleka serikalini ameutoa wapi? Kwa hiyo tumesema eneo moja la katiba ambalo ni mapungufu makubwa ni usimamizi wa rasilimali za nchi Kwenye katiba ambayo tunayo uko legelege sana. Katiba ambayo tunaipigania tunataka iweke masharti mazuri na magumu yenye manufaa kwa wananchi juu ya rasilimali za nchi. Lakini eneo jingine la msingi sana ni kuhusu matumizi ya kinachopatikana. Kwa sasa hivi Watanzania wanapewa masalia. Ngara hapa, Rulenge hapa, mnajikamua, mnakusanya kodi, mnakamuliwa kweli kweli. Kinachopatikana kinapelekwa central government. Central government ndio wanaanza kugawa kidogo kidogo kushuka huku chini. Kitu ambacho sisi tunaamini sio sawa sawa. Tunataka katiba mpya itakayokuja Ngara kikusanywe kitu, kipatikana Ngara wakipangie wao wenyewe kidogo ndio kipeleke central government kwa ajili ya kufacilitate serikali kuu, lakini asilimia kubwa ya mapato yanayotoka Ngara yapatikane Ngara, na rasilimali za watu ambao wapo Ngara, kwa maana rasilimali watu, rasilimali asilia hizi zitumike Ngara kwanza, halafu mambo mengine mgao mdogo utaenda huko juu. Kwa hiyo katiba yetu ambayo tunataka sisi isimamie hayo masuala ya matumizi. Leo kuna madaraja kwenye nchi hii. Kuna madaraja ambayo baadhi ya watu wananufaika na hii keki ya taifa, lakini wananchi wa kawaida maskini wa Ngara wanakula mlo mmoja, hawana choice ya kula chakula cha aina tofauti na kile ambacho wanacho mezani. Lakini kuna watu ambao wanaishi comfortable kabisa, wana choice ya kula, wana choice ya kuamua waende wapi muda wote, wasomee wapi.
Hata hivyo, nikataka kujua katiba hiyo mpya endapo ikipatikana itawezaje kuwanufaisha wakazi wa mpakani hasa katika wilaya hii ya Ngara.
Katiba ambayo tunataka tuipate, katiba mpya, cha kwanza iweke msingi wa uraia kwamba Mtanzania ana haki ya kuishi kwenye nchi yake. Na by the way, hakuna mtu ambaye huwa anachagua nizaliwe wapi. Naamini hata wewe mwandishi wa kuchagua uzaliwe ulipozaliwa, ulikujikuta umezaliwa pale. Kwa hiyo kuwademarcate watu wetu ambao wanazaliwa mpakani na basically wanapewa uraia wa Burundi au Rwanda wanapokuwa wanaikosoa serikali. Lakini sisi tunataka tuiondoe hiyo kwamba Watanzania wote wana haki sawa na lazima tuwaangalie na tuwatazame kama Watanzania. Na sisi tunaona msimamo wetu, tunaelewa wa chama. Tunataka uraia pacha kwamba Mtanzania anayeishi Rwanda anaweza akawa na uraia wa Tanzania, hatuna shida. Mtanzania anaishi Marekani anaweza akawa na uraia wa Tanzania, hatuna shida. Atakosa baadhi ya privilege. Kwa mfano tunaweza kusema watu ambao pengine uraia wa nchi mbili wasiingie kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwenye majeshi. Lakini vitu vingine hivi vya kawaida watashiriki, tutashirikiana nao na watatusaidia sana, kwa sababu kuna kitu watakipata wakiwa nje watakileta Tanzania. Kwa hiyo sisi tutaweka msingi wa kulinda haki ya Mtanzania, haki ya kuzaliwa haitapotea.
Pia katibu huyo ametumia wasaa huu kuzungumza kupitia Simamia TV operesheni ambayo wanalenga kuifanya katika kanda hii ya Victoria.
Niwaambie wana Ngara na Rulenge na kanda ya Victoria, kwa sababu bahati nzuri nyie mmekuwa sasa ni watu wa kwanza, chombo cha kwanza cha kunihoji nikiwa kwenye operation hii. Tunategemea kupokea operation kubwa sana ambayo inaitwa 255 katiba mpya, na imeanzia kwa majirani zetu hapa magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora, na baada ya hapo watakuja viongozi wetu wakiongozwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe na makamu wetu Mheshimiwa Tundu Lissu, watakuja kanda ya Victoria, watakwenda jimbo kwa jimbo. Lini? Na leo ni mwezi wa saba, mwezi wa saba katikati hapo, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuanza maandalizi. Kwa tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza timu ya operation, lakini niwaombe sasa itakapokuja hiyo, wana Ngara, wana Victoria, wana Kagera wote, wana Rulenge, mjiandae kuipokea hiyo operation. Na nyewe waandishi tutawakaribisha sana, muhabarishe watu, kwa sababu tunategemea kila jimbo litafikiwa kwa uzito wake, na hakuna jimbo ambalo tutasema hili jimbo la pembeni labda tuache. Tunataka tutembelee majimbo yote 25 ya kanda ya Victoria, na tutafanya mikutano isiyopungua mitatu kwa kila jimbo. Yaani mwenyekiti heavy meeting zile gallery, mikutano ya hadhara ambayo itahutubiwa na mwenyekiti wa chama taifa, kama atapangiwa Ngara atafanya mikutano isiyopungua mitatu. Kama mheshimiwa Tundu Lissu atapangiwa Ngara, labda mheshimiwa ambaye atapangiwa Biharamulo atafanya watu wawili tofauti, watafanya mikutano mitatu kila mtu kwa jimbo la Ngara, kwa jimbo la Biharamulo. Kwa hiyo tunakwenda majimbo yote 9 ya Ngara, ya Kagera, tunakwenda majimbo yote 7 ya Geita, na tutamaliza na majimbo yote 9 ya mkoa wa Mwanza.
Kutoka hapa katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge, mimi ni Anko G kutokea hapa Simamia TV. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinapatikana hapa.